Islam, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza nausieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu. Qala sha'ir: idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayru man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hapana khairi kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Ama maudhu khutbatina alyawma insha Allah taala, maudhu ya khutba yetu ya leo tutazungumzia al-ibadatu fil manzur al-Qur'ani wa sunna, ibada kulingana na mtazamo wa Qur'anul Karim pamoja na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani ibada? Kwa sababu wingi wetu tumekuwa ibada ambazo kwamba tuko nazo katika maisha yetu zimeenda kubadilika kuwa ada, yani tahawalatul ibadatu ila al-ada, yani ibada zetu zimeenda kubadilika kuwa ada. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na alibeiti zake wote walikuwa maisha yao wakiishi ndani ya nini? Ya ibada. Ndio hata akilala mwanadamu kama yule anaandikiwa thawabu kwa sababu uko katika nini? Katika ibada. Kula kwake yule mwanadamu atakapokuwa anakula anaandikiwa thawabu kwa sababu anakula cha halali, yuko katika nini? Katika ibada. Lakini malasaf sisi imekuwa ibada kwetu ni kama kufunga, ibada kwetu ni kama kuswali, ibada kwetu ni kama kutoa zaka, lakini muamala bainana, yani mafungamano ambayo kwamba yanakuwa kati yetu na harakati zetu katika kazi na familia zimekuwa haziko katika nini? Katika ibada. Hii ndio shida kubwa inapatikana katika maisha yetu. Tunalia na kusema maisha ni magumu, kumbe mgumu ni wewe mwanadamu ambaye kwamba hutaki kuhuisha maisha yako yote kamili yaishi katika nini? Katika ibada. Ndio ukawaona maswahaba walikuwa wakijiliwa na mtihani wa aina yoyote, mioyo yao yanakuwa mutmain, yanatulia. Wakija katika masala ya happiness, ya furaha, wanakuwa mioyo yao yanatulia, hayababaiki, kwa sababu wanajua mitihani yale imekuja ni majaribio. Majaribio yale yanataka kupitwa, kuonekana kwa kiungo kamili kinachoitwa subra. Hapo ndo anajikuta uko katika nini? Katika ibada. Mazuri yatakapomjilia hawi ni mwenye kuwa na hirs, pupa ya kupapilia mazuri kama yale, kwa sababu anajua ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia mimi mazuri haya na kwenda kumnyima yule, kwa sababu haya katika mazuri nao pia kwa katika nini? Katika mtihani. Na mtihani ule vile vile inastahili upatikane kiungo cha subra ili mwanadamu aishi katika ibada. Sasa tizama Ramadhani. Ramadhani ilipokuwa inaanza, utaona kama huu msikiti ni bahari ambayo kwamba maji yamejaa kwa mwanzo wa kuanza mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Na namna Ramadhani inavyoendelea, maji yale yanafuma, yani yanarudi nyuma pole pole kulingana na masiku yanavyotembea. Tofauti mitume pamoja na Ahli Rasulillah walikuwa kila Ramadhani inapomalizika, inavyoendelea kumalizika, ndio maji yanazidi kwa nini? Yanazidi kwa mingi. Lakini sisi tumekuwa zile hata harakati ambazo kwamba kusoma Qur'ani kwa uchache inapotea namna Ramadhani inapomalizika.
Hapa ndo utapata tahawalatul ibadatu ila al-ada, yani ibada zetu kufunga, kuswali si ibada, zimeenda kubadilika kuwa ni ada. Oh, ni kuwa tufunge tu kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tufunge, ni tuswali tu kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema nini? Tuswali. Hapa ndio matatizo makubwa msingi ya mwanadamu kufeli katika maisha yake ya hapo ulimwenguni na vile vile kupambana na maisha makali ya adhabu siku ya akhera. Kwa hivyo ndugu zanguni, iko haja ya kujua ibada kwa mtazamo wa Qur'an, si kwa mtazamo wa utamaduni, si kwa mtazamo wa mila, si kwa mtazamo wa ada tulizozoea, bali kwa mtazamo wa Qur'anul Karim pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada ni nini ndugu zangu? Si kufunga wala si kuswali sana, kwa sababu utapata mmoja katika ulama anavyosema, laisa al-ibadatu kathru siyam was-sala, ibada sio kukithirisha sana saumu na kufunga na kuswali, hapana. Anasema wa innama al-ibadatu kathratu tafkir fi amri llah, ibada ni kukithirisha kufikiria katika yale mambo aliyokuamrisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hadithi nyingine zimekuja zinasema kuwa tafakuru saa, mwanadamu kufikiria Mwenyezi Mungu na aliyoyaumba kwa jisalili moja, afdalu min alfi rak'a, yani ina ubora zaidi kuliko raka 1000. Sasa wewe unaacha huko unakuja kuswali, upige mazoezi ya tarawehe yako hapa kwa sababu ni ada. Yule aliyoko nyumbani ambaye kwamba amekuwa katika mswala akimfikiria Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba, jinsi tunavyomuasi, jinsi anavyotusamehe, kwa jisalili moja ana ubora huyo aliyokaa nyumbani kuliko kuswali raka 1000. Huyo ni mwanadamu ambaye kwamba ameijua ibada. Ndio utapata leo katika Israeli kule wanauliwa. Wewe mwanadamu uko huku majaoni, wakati hutingisiki hata moyo, waona maisha yanatembea, unafuturu vizuri, unakula vizuri, watu wanauliwa, familia hazina sehemu. Na majuzi tu huyo khatibu mkubwa ambaye kwamba yuko katika maeneo ya Israeli, katika hutuba yake moja alisema kuwa milioni 2 ya watu wa Israeli wamekosa makazi ya kukaa, milioni 2, wakati watu 70,000 wamekuwa majeruhi. Huyu ni khatibu kwa katika mimbari anaongelea, kisha anasema ni lazima tuamke ulimwengu kwa sababu tumelala. Mwanadamu anakaa hapa Bukhari, wakati watu huko wanauliwa, watu wananyanyaswa. Hata ile munkari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, ukiuona munkari ni ukataze kwa mkono, ikiwa hauwezi kwa ulimi, na ikiwa hauwezi basi uchukie kwa nini? Kwa moyo. Lakini mioyo yetu yamekaa vile vile. Kwa sababu gani? Hatujajua kitu ibada katika maisha yetu. Sasa ndugu zanguni Waislamu, ibadatu bimafhumu la ibadatu fil Islam, ibada kumtizamo wa Uislamu wa ibada si kuswali peke yake na kufunga, bali ibada wanasema ismu jami'un likulli ma yuhibbu Allah, ni jina ambalo kwamba limekusanya kila lolote analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayardha, na analoridhia, ikiwa jambo hilo batin, likiwa ni la siri au dhahira, au likiwa ni la wazi, likiwa ni la fi'lun, kwa vitendo, au qaulun, au kwa maneno, hiyo inaitwa nini? Inaitwa ibada. Sasa utampata mtu anakuwa yeye Ramadhani imemwingilia, hata mavazi yamekuwa tofauti. Ilikuwa si mtu wa kuvaa kanzu, lakini vile ni Ramadhani anavaa nini? Anavaa kanzu. Ilikuwa si mtu wa kuvaa kofia, lakini vile ni Ramadhani anavaa nini?
Wakati ikiisha Ramadhani utampata hata ngozi yake pia imefanya nini? Imeisha. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni abidu fi shahru Ramadhan. Ilikuwa yeye anaabudu kwa sababu ni mwezi mtukufu wa nini? Yaani kama Mwenyezi Mungu vile yuko katika mwezi huu peke yake. Yalobakia yote Mwenyezi Mungu naye amefungwa kama shetani alivyofungwa katika mwezi huu. Hapa ndio makosa makubwa ambayo kwamba tumeyaweka katika sisi, kuanzia sisi walezi wa watoto mpaka mabarobaro tunawaona, mpaka vijana wanaoinukia wana adapt zile tabia ambazo kwamba sisi tunainukia nazo. Nimekuona wewe baba, Ramadhani ndio unavaa kanzu na kofia. Mtoto hiyo ataichukua ni tabia atainukia nayo. Kwa kumbe ni Ramadhani kuvaa kanzu na nini? Baba hali mogoka katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Kijana anainukia akimwona baba kumbe ni haramu peke yake katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Ndio jana peke yake nikapambana mwenye tuktuk kitu hadhir yani. Sikutaka kujua yule mwenye tuktuk ni katika Muislamu au Mkristo, potelea mbali. Alikuja jamaa mbele yake, wanajuana. Jamaa mbele yake alipomfikia tu akamtolea manyasi ya mogoka kumpa, hajaongea lolote. Mimi nikamwambia, mimi shilingi 20 ya kutoka Shanzu kuja Majaoni unaweza kunisamehe ikiwa unagawanya zaka namna hiyo? Yaani amekuja akifika tu amepatiwa hata bila kuongea. Nikamwambia shilingi 20 yangu unaweza kunipeleka na mimi Majaoni bure, kwa sababu naona watu wa zaka bila pesa. Sasa ule jamaa kaniona kisirani na nikaendelea kumpatia mpaka tukafika hapo. Wakati mimi nikamwambia sitaki kujua uko dini gani wewe, ni lini tutakuwa wakoloni wa Wameru? Tumekoloniwa zama hizo na mpaka zama hizi pia tukoloniwe. Wameru wanatukoloni. Ukimtaka kumwona Meru hapa ameweka kijiti kimoja kuanzia asubuhi mpaka jioni, kijiti kimoja. Wewe unaenda kununua mzigo wa maana. Huoni kama unakuwa mtumwa? Msikie Imamu Ali karamallahu wajhahu anaposema. Imamu Ali anasema inna qauman abadu Allaha raghbatan fatilka ibadatu tijara. Kuna watu ambao kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hamu, kwa hirs, kwa matarajio ya kuwa wao watakuwa ni watu ambao kwamba wameenda kuwa na imani nzuri, kwa sababu hao watu watapata pepo, watapata mazuri. Hao ujue ni watu wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Watu wa kwanza hao ni ahlu tijara. Kuna biashara, barter trade inafanyika kati yao na Mungu. Tafikiri amempa Mungu kitu. Hao wa kwanza. Imam Ali anaendelea, anasema tena kuna qaumun abadullaha rahbatan, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu wanaogopa kuna madhila, kuna adhabu kubwa, hofu mzito. Imam Ali anasema fahaula, watu hawa abidun, watu hao fatilka ibadatul abid, hao ni watumwa, hawa ni watumwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini watatu akasema yujadu qaumun ya'buduna Allah ibadatun bishukrin lahu, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu wapate tu ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawa ibadatul ahrar, hawa ndio watu ambao wako huru na hawa ndio bora. Sasa ujiangalie katika ibada zako, wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu upate pepo, itakuwa unafanya biashara. Uabudu upate pepo ni biashara, si ndio bwana? Uabudu upate pepo, hiyo ni biashara hiyo. Uuze upate faida, usipouza hutopata faida. Tijara na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki biashara hiyo, hana. Mwenyezi Mungu ni ghani, hataki hizo zako. Na kuna wengine wanaabudu kwa sababu kuna moto wa jahannam, kuna mijinyoka kule itatokea. Ojo, huyu jamaa ni abid, yani ni mtumwa, yeye anatumwa.
Wewe peleka hapa, waile nitakutandika. Si ushapata watoto kama design hiyo? Kateke maji, waile yani kwa kila kitu anaweka kuna komandi inatokea pale. Asipofanya ataadhibiwa. Huyu ni nani? Ni mtumwa, kama bosi vile. Yaani Mwenyezi Mungu ni bosi, kwa hivyo wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Hataki watumwa, amejaza kuanzia mbinguni mpaka samaa, malaika chungu mzima. Hataki pia hiyo. Na kuna hawa ambao kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa shukran lahu. Ni shukurani tu hizo sujudu zako hizo, raka zako unazozipiga, saumu yako hataki Mwenyezi Mungu. Wewe fanya hayo kwa kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa jiulize, ibada tunazozifanya, je, zinaingia kuwa hii ni shukurani tutoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni biashara tunayoifanya, au ni watumwa wa Mwenyezi Mungu tunatumika? Hapa ni mwanadamu, bali al-insanu ala nafsihi basira. Ikiwa hapa ndo utatoka kujua kumbe hii Ramadhani si kuwa ni ada, hii yastahili iwe ibada, kwa sababu nakhruju aghlabu swaimina fi Ramadhan, tunatoka wingi sisi wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa ghairul muttaqin, wakati hatukuwa wacha. Tunatoka yani kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu amesema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Hiyo ndio lengo sheikh, kuwa mcha Mungu. Sasa wengi wetu tunatoka mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati siku wa wacha Mungu. Ucha Mungu unakuja hapa leo unavaa kofia Ramadhani, unakuwa na unakiweka hapa kishali Ramadhani, unavaa kanzu ukiwa katika mitaani ya Mogokani ya Ramadhani. Ikiisha Ramadhani, jamaa anavua nguo za paka, anaweka nguo za nani? Za chuo. Tahawalatul ibadatu ila al-ard. Ayuha al-ikhwa, ni lazima mwanadamu ajigundue maisha yake, kwa sababu mtizame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati alipokuwa Maka kulikuwa kuna washirikina wakiabudu nini? Masanamu, hata wengine wakiabudu tende, mpaka wanaendea kwa tende kuiambia, Mola wangu, niko na njaa kidogo, hebu nikuondoe ubavu mmoja. Yaani ukumbuke hao walikuwa ni Mayahudi sheikhna, na Mayahudi katika history wamepatia mitume zaidi kuliko sisi. Ukiingia katika history, Mayahudi wameletewa mitume zaidi kuanzia Nabii Musa, Isa, hao wote, Yusuf. Lakini walikuwa ni watu wenye akili wa kuabudu nini? Tende unayokula wewe. Jiulize maswali kama haya. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka challenge siku moja, akawaambia, baada ya kuweka da'watu sirria alania, akaweka da'wa ya wazi ambayo kwamba sasa inafanyika maeneo Palestina, da'wa ya wazi, Hizbullah katika Lebanon inatoka, Iraki kule inatoka, Yemen ambao kwamba wameweka masarufu ambao kwamba wanatumisha sarufu zao zinatembea kuliko sauti. Au wanafanya da'wa sirri dhahiria, hakuna tena siri yoyote. Wakati huo ni huo huo wakati ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya da'wa yake kwa wazi. Sasa alipowaona wanaabudu masanamu na tende zile, wale wakaambia kuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni wahidun la sharika la. Hapa leo kuna Mwenyezi Mungu anayetaka kuabudiwa ni peke yake na hana mshirika. Sasa wacheni kuabudu masanamu, kujeni na mimi muabudu. Wale washirikina, angalia akili zao, wakaambia Mwenyezi Mtume, waonaje kila mtu achukue muda wa mwaka mmoja amwabudu Mola wa mtu mwingine? Yaani Bwana Mtume achukue muda wa mwaka mmoja kuabudu masanamu na wao wachukue muda wa mwaka mmoja kumwabudu Mwenyezi Mungu, kisha wapime wizani ni nani Mwenyezi Mungu wa kweli. Ume challenge hiyo. Bwana Mtume akamwambia, nyinyi hiyo sasa hiyo wataka kunifanya mimi yani kuwa ni mtu ambaye kwamba nije kuwa mimi ni abidi, ni mtumwa, ndio ibadatul abidi, kuwa ni mtumwa kwenu nyinyi. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akarusha aya, Katika sura akisema, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ewe mtume, waambie wa makafiri huabudu wanachokiabudu wao, wala wao hawawezi kuabudu unachokiabudu kuabudu wewe. Sasa hapo utapata kuna watu ambao kwamba walikuwa na akili zaidi, walikuwa na bahthi zaidi, kama vile ambavyo kwamba wanafanya wa Amerika sasa hivi katika utandawazi wote unavyoviona vitu vinavyorushwa juu, hakuna wanaoshinda Amerika. Na hao ndio maadui wakubwa wa Israeli ambao kwamba sasa wako Gaza, wakubwa. Na utaona wale wa Amerika si wao wenye kuunda zile, hapana, ni watu ambao kwamba wako katika miji mingine wanakuja kule kutreniwa, kisha wao ndio kuwa wenyewe. Wao Amerika wamekaa katika makochi wanapigwa na mafeni. Abidi wa China analetwa Amerika na kwa citizen, wa Canada analetwa Amerika na kwa citizen, namna hiyo hiyo kila maeneo mpaka Middle East huko wanatoka wanakuwa pale. Kisha alafu nyinyi sasa kazi yenu ni hii, wanafanya wanaunda vitu ambavyo kwamba vinatembea. Yani jamaa uko katika table anamuua mtu kwa Israeli kwa bomu, anatembeza tu kidole. Sasa hapa ndio utapata kama leo, ndugu zangu Waislamu, leo katika ulimwengu, sijui kama mko na habari, katika ulimwengu mzima leo inaitwa Yaumul Qudus, siku ya kukomboa Masjid al-Aqsa iliyoko Israeli kule. Leo kuna maandamano yanatokea baadhi ya nchi, na moja hapo Mombasa hapo town, baada ya swala kuna maandamano yanaendelea. Kwa sababu gani? Kuwa na kiini cha kuwa wewe ni katika mwanadamu wa Uislamu, wewe ndio uko kupigana. Watu wanafanya jihad ya kuuana huko, ya kurushiana, ya hatari. Wewe umekaa huko unapigwa na feni, hakuna na tende baada ya adhana, hata ushtuki moyo wako. Ndio juzi kiangalia katika history na habari utapata kuna baadhi ya pote inajiita jiko la ulimwengu, matbahul alami, wanajiita jiko la ulimwengu. Hili lilitoka likaenda Israeli kwenda kuwapatia huduma. Huduma yao ni ya chakula, ndio wakajiita matbahul alami, yani jiko la ulimwengu. Yani kama huku kwetu tuweze kusema Red Cross, namna kama hiyo. Wakatoka kule kwa minajili ya kwenda kuwapa chakula wa Israeli. Wakiwa katika gari wanaelekea Amerika, wakapiga bomu tayari la kwanza. Hawakutosheka sheikh, wakapiga la pili swaruh, ale vitu vya kisawasawa sheikh, wakapiga la tatu, wakawaua watoto wangapi? Wakaua watatu wao. Sheikhna, hawa hawana hatia, ni Red Cross ikija hapa ni kusaidia na kwenda zao. Wamekuja kwa minajili ya kusaidia watu ambao kwamba wananyanyaswa katika mji ule, jamaa nao wameenda kuuliwa. Hapa ndio utapata jamani, kuna mambo yanastahili sisi tusome, si kukaa na kutizama tu ulimwengu unavyoenda. Jamani, huu ulimwengu ni wa kusoma, si kwa ajili ya kupata kazi mzuri. Hapana, utakuja kuvulia suruali huko ndani ya nyumbani mwako. Ndio ile idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasia. Ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa. Yani ni lazima kusoma, ni lazima, si kutafuta kazi. Katika ibada moja ya kusoma ni kama kufunga, ni kama kuswali, ndo kusoma. Lakini leo tumewafundisha watoto wetu kuwa hata kusoma ni kusoma upate nini? Upate kazi. Ati kwa sababu wao kusoma kwa kwenye mjengo, kwa sababu wao kusoma kwa nani aliyekuambia? Kusoma ni wajibu, ni lazima kama kufunga na kuswali. Lakini sasa watoto wetu wanalelewa kulingana na mazingira ambayo kwamba yako sio jamii, sio jamii imezoelesha kupelekeshwa, si ya kutambua. Ndio ule mmoja anasema itizame CBC inapoendelea. Hii CBC Ni program ambayo kwamba inastahili finance kubwa sana. Si hivi hivi ni mapelekesho na kupatiwa kazi tu ni wazazi, hakuna kitu. Inastahili watu wa invest mwanzo, itengenezwe. Si hivi kuleta mayai kisha wale walimu ati watoto wako darasani 40, kila mtoto alete yai la kuku wa kienyeji. Mayai mangapi hayo? 40 hayo. Utaniambia mayai 40 unafanya experiment kwa mwalimu mmoja? Mayai matatu atakula kufanya experiment, yalobakia kwa wapi? Twende kwa kuku. Kuku analeta experiment, kuku wote 40? Hapana, wawili. Walobakia kwa wapi? Kisha mwisho anakwambia mlete mtoto wa Kiislamu awe katika show kujionesha. Yani angalia Amerika sio walivyotuchukua vizuri, yani paka furaha. Yani ati unamchukua mtoto wako binti ambayo kwamba ni Muislamu, wastahili umfundishe maadili ya Kiislamu, anawekwa katika mbele ya hadhira ya holi na ameveshwa mishono ya kujionesha. Kwa hiyo baada ya kubalighi huyo shekhe, wewe utampata maisha yake. Yani kisha utampata mtu huyo huyo mzazi anasema mtoto wangu leo madrasa Jumamosi hapati. Kwa nini? Kuna hayo mambo wazi kabisa. Shekhe, yani sisi sijui yani, lakini kuna hatari kubwa ambayo kwamba kizazi generation inayokuja kuangamia zaidi kuliko wakati wenu mzee Hamisi. Kulingana na hii generation zinavyoinuka, hatari kubwa iko. Si ajabu wewe, kwa sababu tizama tu katika miaka iliyopita 1990, tizama tu kuvuta sigara history. Mimi ni kijana bado, mimi niko katika barobaro pia najihutubia nafsi yangu. Katika wakati huo wa 1990 huko utapata kuvuta sigara au kumtuma mtoto kukunulia sigara ni kitu aru na aibu kubwa. Tatumaje mimi kununua sigara, yani mtoto mtume sigara? Lakini leo baba anakaa katika baraza na mtoto kuvuta hiyo nini? Huoni katika ulimwengu unavyobadilika shekhe? Na Mwenyezi Mungu anasema ulimwengu haubadiliki mpaka mubadilishe nafsi zenu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi mazingira majaoni, kila mtu akawa na nyumba hapa, kila mtu akawa na shamba. Hapana, mtabaki tu A for apple, B for ball, mtabaki hivyo tu kila siku. Lakini hata siku moja hujawahi huna shamba la matufaa, huna A for apple daily, huna shamba la matufaa, utabaki A for apple, B for ball, mtatizama viooni tu, yani Cristiano alisema, Cristiano amelipwa ngapi? Mtabaki hivyo tu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujakuwa tayari kubadilisha maisha yetu kuwa ibada baada ya kuwa ada. Ndugu zangu Waislamu, hii mada yastahili miundombinu kamili ambayo kwamba mtukue nyakati si wakati. Lakini kwa vile ni hutuba ya Ijumaa, nimeona nimeenda kidogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha innahu kana ghaffara.